Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, ya hamdan yaliqu bikamali, wa ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa sayyidana wa ustadhana wa muallimana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذ الله منا وإياكم من النار. إذا المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقرب عريانا ولو كان كاسيا. ما بعد, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hatuna budi kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi na fadhila nyingi ambazo kwamba ametuneemesha sisi wanadamu. Ikiwa neema kubwa kabisa ni wewe hadi sasa hivi kupumua, ikiwa neema kubwa hadi sasa hivi ni wewe kufika msikitini bila udhuru aina yoyote, kwa sababu siku kama hii ya Jumaa kuna mwingine Alhamis alitamani kufika msikitini, lakini hakuwezeshwa kufika msikitini kwa sababu pengine ameumwa na maradhi, pengine amepata ajali barabarani, pengine ana tatizo fulani fulani, hakuweza kufika msikitini. Lakini mimi na wewe kuweza kufika msikitini sio kwa ujanja wetu au kwa uwerevu wetu au kwa kuwa sisi tunajua sana, isipokuwa na kwa huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna budi kusema alhamdulillah. Muislamu mu'min wa kweli ni yule ambaye kwamba ataamka asubuhi na kunyanyua mikono yake na kusema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma matana wa ilayhi nushur. Kwa sababu ndugu zangu, kifo au usingizi ni nusu ya umauti. Unaweza ukalala usiamke tena, ukawa safari yako imeenda mazima mazima hadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukipata bahati umelala usiku ukaamka asubuhi vizuri, basi mu'min wa kweli ni yule atakayesema dua hii na kusema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma matana wa ilayhi nushur. Kwa sababu ni wengi ambao kwamba wamelala na usingizi ukawa ni usingizi hadi leo hawakuweza kuamka. Kwa hiyo ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, ukiweza basi wewe kuona siku kama hii, ni wewe huna budi kusema alhamdulillah. Na tumtakie rehema na amani kiongozi wetu na mwalimu wetu, na si mwingine ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wa umma huu na kiongozi na kiumbe bora katika viumbe bora katika ulimwengu huu ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mwenyezi Mungu amemtuma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa rahma na kuwa msamaha kwa viumbe vyote. Na akatuambia tena Mtume Muhammad, wa innaka la'ala khulqin adhim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini tunampenda? Kwa nini tunazungumzia sana Mtume Muhammad? Kwa sababu Mtume Muhammad ni yule ambaye kwamba alielezwa katika Qur'an, wa innaka la'ala khulqin adhim. Kwa sababu Mtume Muhammad tabia yake au tabia zake ni tabia zilizokuwa juu na uzuri na uzuri wa tabia nzuri. Kwa hiyo tumtakie rehema na amani kiumbe huyu mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata fillah, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutazungumzia mada ambayo kwamba inayosema a'malun saliha, matendo mema. Matendo mema ni yapi? Je, hayo matendo mema ukiyafanya una ujira gani? Na hayo matendo mema ukiyafanya Mwenyezi Mungu anafurahi vipi au ya kulipa vipi? Tutazungumzia matendo mema na tutaanza na sura hii ndogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie katika suratul Asr, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie katika sura hii, wal asr innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Hakika mwanadamu yupo katika hasara. Hasara gani mwanadamu huyu? Ni mwanadamu pale anaposikia mnadi swala anapoita, Au anaposikia kheri yoyote ambayo kwamba ni itamsaidia yeye siku ya Kiyama, basi mwanadamu huyu hujipa yeye udhuru mbalimbali. Kama msimu wa Ramadhani, inapofika msimu wa Ramadhani watu kufunga, kuna baadhi ya Waislamu hujitia maradhi, wengine husema wana alsa, wengine husema siwezi funga na hivi na hivi, kwa sababu ya kuogopa kufunga. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia ujira wa somo, akatuambia ujira wa somo, as-sawmu li wa ana ajzi bi, saumu ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio yajua jinsi ya kuilipa hii saumu. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Hasara gani? Wewe leo hii uko kwenye mpira, unatizama Arsenal na Manchester, unasikia adhana, waona vigumu wewe kwenda msikitini kwa sababu timu yako itafungwa. Ni wewe uko nyumbani unasikia adhana, uko busy na watoto wako, uko busy na familia yako, unasikia adhana, vigumu kufika msikitini kwa sababu ya familia yako. Tunaambiwa inna amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo hii uona familia ni bora kumshinda Allah Subhanahu wa Ta'ala, uona mke wako ni bora kushinda Allah Subhanahu wa Ta'ala, uona mali yako ni bora kumshinda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Waislamu wamekuwa wagumu, mtu ana uwezo, mtu ana mali, lakini kuweza kuufadhilisha Uislamu, kuupa mbele kipaumbele Uislamu kwa mali yake ni vigumu. Ndio kaambiwa innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Mwanadamu wa Kiislamu yuko tayari kusponsor, yuko tayari kufadhili mambo yasiyokuwa na maana, lakini hayuko tayari kufadhili mambo ya kheri. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Mwanadamu kijana yuko tayari asifanye nikah, asioe, lakini yuko tayari kufanya ndoa ya come stay, azini na mwanamke, azae mtoto haramu. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Mwanadamu yuko tayari leo hii asiweze kuswali, lakini yuko tayari akafanye mambo ya maasi, acheze kamari, lakini kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema innal insana fi khusr, mbele akasema illa alladhina amanu wa amilu salihat. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamwamini vipi ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu? Kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kujifungamanisha matendo mema, ni wewe kuacha matendo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiyafanya Mwenyezi Mungu atakasirika na wewe. Ni wewe kujizuia, ni kujizuia na kila jambo ambalo kwamba ukilifanya basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukasirika, hata kama ni jambo ambalo kwamba lina manufaa na wewe. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, bwana mmoja alikuwa na binti yake mzuri sana. Imefika wakati binti yake huyu wa kuposwa, walikuja watu tofauti tofauti kumposa huyu binti, na baada ya kumposa huyu binti, baba yule aliwapa nafasi aweze kuzungumza na yule binti. Kijana wa kwanza akapewa nafasi, akapewa faragha kidogo na yule binti kuzungumza naye. Alipotoka pale kuzungumza na yule binti, akatoka pale na hasira yule kijana na kumwambia baba yake yule kijana, binti yako ni mwendawazimu, binti yako hana akili, utanyozesha vipi binti yako huyu? Amefanya nini? Ah, sitaki. Jamaa kutoka mbio. Baada ya kupewa nafasi ya kuzungumza na yule mwanamke, miaka ikapita, akaja mwingine naye kumposa yule mwanamke, akapewa nafasi ya faragha kuzungumza na yule mwanamke tena, na yeye huyu wa pili akatoka mbio kwa kusema kwamba mwanamke wako au binti yako ni mwenda wazimu. Baba anashangaa kwani binti yake imekuwa vipi? Binti na baba yake anamfuata na kumuuliza, mwanangu, binti yangu ni vipi kila mwanamume anayekuja wewe anatoka mbio akuita wewe ni mwenda wazimu? Kwani kuna maongezi gani mkizungumza wewe hapo mpaka wanaume wakimbia? Huyo binti akamwambia baba yake, mimi sio kwamba ni mwenda wazimu, bali hawa hawanifai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayenifaa atamleta. Bwana mmoja msomi alikuwa yosoma nje, amefika katika mji ule, kijiji kile, akasikia kuna binti mmoja, yeye kila mwanamume anaenda pale, mwanamume yomkimbia. Yule bwana kwa kutaka kudadisi, si kumuoa, Kutakudadisi huyu mwanamke ana tatizo gani, huyu mwanamke ana shida gani. Ule bwana anafika kule nyumba kuposa. Lengo sio kuposa, lengo ni kumdadisi huyu mwanamke. Kwa nini wanaume wengi wanamkimbia? Anafika pale na kumwambia baba yake, naitwa fulani bin fulani, natoka sehemu fulani, nimekuja kumposa binti yako. Baba akamwambia, binti yangu ana mitihani kadhaa, je, unayafahamu? Akamwambia, mimi nimesikia mitihani hizo, lakini niko tayari kukabiliana naye. Basi baada ya kumposa, baba akampa nafasi kama ile ile ya wale wa mwanzo kuzungumza binti yake, kwa sababu sheria ya dini, unapotaka kuoa basi lazima umuone mwanamke sura yake, sio watu na uzio wa mbuzi kwenye gunia. Lazima umuone binti sura yake iko vipi, amevaa nikabu, ni yeye kufungua nikabu kumuona uso wake. Sio unaambia binti unaozesha binti, kumbe unaambia binti mzuri, akifika ndani kumbe binti anajipu kwenye kwapa. Unaanza mara mara hii mara hivi. Ni lazima umuone binti uso wake, uridhike naye. Tunaambiwa katika furaha ya dunia, almar'atu swali, ni mke mwema, na mke mwema mojawapo ni kuona sura yake yukufani mzuri. Bwana yule akapewa nafasi ya faragha kuzungumza na yule binti. Kuzungumza na yule binti, ghafla yule binti alikuwa na bagi. Alikuwa na bagi pale, akamwambia yule kijana, uko tayari wewe kuniposa? Uko tayari kunioa? Yule kijana akamwambia, niko tayari kukuoa mimi. Akamwambia, mimi na masharti zangu. Na wale wote waliotoka ulisikia historia yao walikimbia, basi hawakuuzana masharti yangu. Sharti lako ni lipi? Akamwambia, subiri. Yule binti akafungua bagi. Kufungua bagi ya kwanza akatoa msahafu, ya pili akatoa tasbihi. Akamwambia mume wake ambaye kwamba yumtarajiwa, mimi wale waliotoka hapa walinikimbia kwa sababu ya hivi vitu, msahafu na tasbihi. Yule bwana amwambia, haya ni vya nini? Akamwambia, ninaomba mimi kama kuna uwezekano unisomeshe hii msahafu hadi nimalize, itakuwa ni mahari yangu. Na pia matendo yake hii Qur'ani uyafate, basi nitakuridhia. Na udumu na adhkar hii tasbih, tukikosa na tukipata tuseme alhamdulillah. Wale waliotoka baada ya kuonyeshwa msahafu na Qur'ani, kwa kuwa wao ni masharobaro, kwa kuwa wao ni watu maarufu, walikimbia kwa kumuita binti wao ni mwendawazimu. Bwana yule anastaajabika na kushangaa, kumbe binti huyu ni mar'atun saliha, ni mke mema ambayo kwamba shida yake ni kupata mume mwenye kujua Qur'ani, ni kupata mume mwenye kufuata maneno ya Qur'ani. Lakini wengi tumekuwa sasa hivi tukitaka kuoa hatuangalii mema, tunaangalia uzuri, uzuri peke yake. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwanamke kumuoa ni kuangalia kwanza tabia yake iko vipi, matendo yake yako vipi, amali zake ziko vipi. Lakini Waislamu wengi tumekuwa tunaangalia mwanamke ni mweupe, ni mzuri, niko hivi, niko hivi, alafu ghafla unazaa mtoto, mtoto yule sasa anakuwa ni kituko ndani ya nyumba. Wallahi tunalaumu watoto wetu, lakini saa zingine wazazi hukosea. Unapata mtoto hapendi kusoma madrasa, mtoto hataki madrasa, mtoto hahifadhi Qur'ani. Ndani ya nyumba hiyo wewe 24/7 ni miziki, ndani ya nyumba hiyo 24/7 ni movie. Hakuna siku hata moja ushakaa chini na mtoto wako kumwekea Qur'ani kwenye TV, kumwekea Qur'ani kwenye redio. Unamwekea mtoto movie, DJ Afro, sijui nani. Wahitaji huyu mtoto ahifadhi Qur'ani. Mtoto huyu muda wa madrasa kama sasa hivi tukiangalia, ningependa kwanza kuzungumzia hili jambo. Sasa hivi ni wakati wa Novemba, Disemba, watu hufunga mashule. Ni muda mzuri sana wa kusomesha watoto madrasa. Ni muda mzuri sana wa kukaa na watoto kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baadhi ya wazazi inapofika muda huu, basi ni muda hasa mtoto kwenda beach, mtoto kwenda sijui wapi, mtoto kwenda wapi, ili hali atamjua vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara, isipokuwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu. Na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe mzazi kumpa kipaumbele mtoto wako katika mambo ya kheri. Mojawapo mambo ya kheri ni kushikamana mtoto wako na madrasa. Leo tukiangalia madrasa zetu zingi, madrasa zetu nyingi sana ni za kimaskini. Mzazi yuko tayari kulipa 50,000 ya integrated school, yuko tayari kulipa private school 100,000, lakini madrasa pengine shilingi 200 kwa mwezi. Mtazungushana huyu mzazi hadi mwisho wa siku. Ustadhi wa madrasa na mzazi wanakuwa na grudge kwa sababu ya shilingi 200. Baada ya siku huyu mzazi kumpa majina huyu ustadhi ajabu ajabu. Ustadhi anapenda pesa, ustadhi huyu apenda ana tamaa, ustadhi huyu aka hivi. Nani aliyekuambia ustadhi hapendi maisha mazuri? Tuko tayari kuwafadhilisha wengine wasiokuwa Waislamu na maisha mazuri. Leo tukiangalia shule zetu hizi, kuna mfumo umewekwa wa CBC. Mtoto anaambiwa peleka kuku, peleka mchele, peleka mayai, peleka hichi, lakini madrasa mtoto ataambiwa apeleke juzuu. Subhana malikul Quddus, juzuu peke yake, pengine juzuu yenyewe ni shilingi 50 peke yake madrasa, lakini mzazi atakupa shilingi 5 5 mwaka mzima mpaka hiyo 50 iishe kwa sababu ya juzuu. Lakini kuku 1500 iko tayari kupeleka kwingine, lakini madrasa ife kwa sababu huu mtoto akimaliza madrasa atakuwa nani? Leo hii tuangalie mji wetu, mji huu wa Bulanda, kuna Waislamu wangapi? Kuna watoto wangapi? Je, inashindikana mtoto kusoma hapa kwenye mimbar na kutoa khutba? Inashindikana mtoto leo hii wa Bulanda hapa kusalisha tarawih mwezi mtukufu wa Ramadhani? Inawezekana vipi mtoto ashindwe leo kusomesha wanafunzi wenzake hapa Bulanda? Inawezekana ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lakini sisi hatuko tayari, hatuko tayari kwa ajili ya jambo hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matendo mema ndugu zangu watukufu wa Kiislamu ni wewe kumzawadia mtoto wako dini. Matendo mema wewe ni kumzawadia mtoto wako kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, umpe mtoto wako gari, umpe mtoto wako mali, umpe mtoto wako mke mzuri, utakuwa mtoto huyu umemuua. Lakini mtoto wako ukimpa Qur'an, ukimpa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtoto wako huyu atakuwa katika mstari ulionyooka. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, katika mojawapo ya faida ya madrasa, mtoto aliyesoma madrasa na mtoto ambaye kwamba hajasoma madrasa, tabia zao ni tofauti. Mama mmoja amelea watoto wake kwa tabu sana, kwa shida sana, mpaka watoto hawa wameweza kugraduate. Mmoja akawa daktari, mwingine akawa profesa. Lakini mama huyu alikuwa na mtoto wake wa kuadapt, mtoto wa yule wa kumlea. Mtoto huyu hakubahatika kusoma shule kwa sababu alikuwa akinyanyaswa na wenzake. Mtoto huyu alikuwa anabahatika kusoma madrasa peke yake, lakini shule alikuwa anakutakuta moja moja, lakini sana sana ilikuwa ni madrasa. Mama yule alipofika wakati wa uzee, uzee tayari unavyojua uzee saa zingine kuna muda watakao mtu awe karibu. Yule mama ikafika wakati akapigia watoto wake simu, akampigia wa kwanza ambaye kwamba ni injinia wa ndege, akamwambia mwanangu, wallahi hali yangu imekuwa mtihani, nakaa peke yangu, wallahi hali yangu naumwa. Mtoto yule akamwambia mama yake, basi natuma mfanyakazi aje kukuchukua. Mama akaja kuchukuliwa na mtoto wake yule injinia, akawa anaishi naye ndani ya nyumba. Baada ya siku yule mwanaye alioa na mke pale, yule mke akaanza kumnyanyasa yule mama. Siku ya mwisho yule mama, mke wake mwanaye aliweza kumsingizia mama mume wake kuna pesa ilipotea ndani ya nyumba, na mke yule ndiye alichukua hiyo pesa. Mume kufika kutafuta pesa zake akazikosa. Mke anamwambia mume wake, mume wangu, nilikuambia mama yako ni mwizi, mama yako ni mwizi, mimi nilimshuhudia amechukua pesa. Una ushahidi gani? Nina ushahidi, angalia nguo yake. Kumbe yule mke alichukua zile pesa akaenda kuweka kwenye nguo ya mama mkwe. Mume anatoka pale kwenda kukagua ile nguo, Anakuta kweli na pesa. Alichofanya yule mwanamume, akamtia kibao mama yake, mama yake mzazi, kampiga kofi na kumwambia, unawezaje kuniibia wewe? Mimi mwanao, mbona usiniombe? Mama anamwambia, wallahi mwanangu sijachukua. Wacha uongo. Anamfukuza mama yake. Mama yake huyu anapiga simu kwingine kwa mtoto wake mwingine ambaye kwa ni daktari. Mtoto yule anamwambia, mama yangu njoo kwangu. Anakaribishwa kwake. Kukaribishwa kwake, mama unavyojua uzee nao ikifika muda kila saa choo choo, saa zingine kibofu kimeharibika. Mtoto yule pia yeye ana mke wake. Mke wake huyu siku moja mama ameingia chooni kujisaidia, mke ameshikwa na tumbo la kuharisha. Choo viko viwili, kuna choo cha nje na choo cha ndani. Mama ameingia choo cha ndani kwa sababu ni mzee, choo cha kukaa. Mke kutoka kuingia chooni anampata mama yuko ndani. Mke yule kwa mkumgongea kwa shida yule mama, ni bana, mama toka. Mama yuko chooni ajisaidie na uzee. Yule mke baada ya siku anaenda choo cha nje kujisaidia choo cha nje, mume anaingia na kumwambia, mbona mke wangu anatumia choo cha nje? Anamwambia, mama yako amenifungia mimi choo cha ndani nisikitumie. Anasema kwamba wewe ndio ulimjengea hicho choo. Ule mtoto kwa kuona vile akakasirika, akaona hawezi mpige mama yake. Mwisho wa siku anamwambia mama yake, oga leo tukatembee matembezi kidogo kwenye beach. Mama yake anajiandaa vizuri na kuvaa mavazi mazuri. Mtoto anamchukua, anafika sehemu mama yake anamwambia shuka. Mama anashuka pale na kusoma bango juu mbele yake kuna nyumba na kuna bango. Mama anasoma pale, anaona imeandikwa kituo cha kulea wazee. Mtoto amemchukua mama yake na kumpeleka kwenye kituo maalum cha kulea wazee, kwa sababu mama yake amekuwa ni kero. Mama yule anakaa pale, kukaa pale miaka na miaka, anapata kuumwa mpaka wale watu wanamuuliza, mama, wewe hauna watoto? Nina watoto, kila watoto wangu walinikataa. Ghafla mama yule anaumwa na kuumwa na kuumwa katika hali mbaya, anamkumbuka kuna mwanaye aliyemlea, anamtafuta yule mtoto aliyemlea, lakini hakubahatika kusoma madrasa, hakubahatika kusoma shule. Mtoto yule kujua mama yake yuko hospitalini, anafika hospitalini na kumchukua mama yake na kumfanyia dua na kumsomea ruqya, mama yule hadi hali yake kuwa sawa. Angalia faida hizi mbili. Fikiria watoto hawa, laitani wangelikuwa wamesoma dini, wangelikuwa wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala, wasingemfanyia mama yao hivyo. Lakini tukiangalia ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo kaa utavoishi, ishi na mtoto wako, lakini usimsomeshe madrasa, usimsomeshe maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tambua huyo mtoto baadaye atakuja kugeuka. Ni wangapi leo hii watoto wetu wanaua wazazi wao kwa sababu ya shamba? Ni wangapi leo watoto wetu wanaua wazazi wao kwa sababu ya mali? Kwa sababu hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidi sana, kwa sababu anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amilu salihat, na kutenda matendo mema, watawasau bil haqi, na kuzungumza mambo ya ukweli, watawasau bisabr, na kuhusiana kwa mambo ya subra. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikri hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Istaghfiru rabbakum.